Watoto hawa tunakaa nao miezi 5 au 6 kabla ya kwenda nyumbani. Kwa hiyo uzima na afya zao zinategemea sana shule ya Furaha. Na leo mmeonyesha kama walezi kwa kuja kuwaona.
Amen.
Kitendo cha kuja kuwaona pia kinawafariji wao, wanaona kwamba kuna watu wanawathamini kuliko kuziona sura zile zile ambazo wamezizoea.
Amen.
Lakini binafsi nimshukuru Mungu kwa kile ambacho mmetoa kila mmoja wetu, kila mmoja wenu. Wakati Musa anawatoa wana wa Israeli kwa Farao, alifika mahali alipotaka kuvuka akashindwa kuvuka bahari ya Shamu. Na wale watu walianza kumlalamikia, wakamwambia, unaona sasa umetuleta, tutapita wapi na nini? Lakini Mungu alimwambia Musa, una nini mkononi? Kabla Musa ya kujibu, nadhani alijihoji, akafikiria kwamba hivi hapa nina nini? Je, nina vyombo vya kuyachota haya maji? Jibu akakuta hapana. Akajihoji sana, yani kama ni kujisachi kwenye akili alijisachi, lakini baadaye akaona alichokuwa nacho na ndicho alichokisema kwamba nina fimbo. Mungu aliitumia ile fimbo kuwa ukombozi. Nataka kusema nini? Kile ambacho mama umetoa, hiyo ni fimbo yako ya Mungu kukubariki. Haijalishi umetoa kiasi gani, lakini umetoa kwa moyo. Ndicho ulicho nacho. Na Mungu ndicho alichokuuliza kwamba una nini kwa ajili ya watoto wa Furaha. Na ulipoulizwa hivyo ukaona kwamba mimi ninazo kilo 5 za sukari au nina kilo 10 za mchele, hiyo ndiyo fimbo yako ya ukombozi. Itakuvusha bahari ya Shamu. Haijalishi unafuatwa na vitu gani, haijalishi huko nyuma ulikuwa na magumu gani. Hebu chukua kwamba hiyo ni fimbo leo ikawe ni ukombozi kwenye matatizo yako. Amini haya ninayoyasema, kwa sababu neno kila siku huwa linakuja kwa namna tofauti. Naweza ukahubiriwa kwa mawazo, naweza ukahubiriwa na mhubiri madhabahuni, lakini unaweza hata kuhubiriwa na mtu ambaye si ajabu hata humwelewielewi, lakini ukashangaa akasema kitu, ukasema mbona hili ni jawabu? Na mimi nakutia moyo kwamba leo ulichokitoa ni fimbo itakuvusha bahari ya Shamu. Yale yaliyokuwa magumu usiyatazame tena.
Amen.
Wanakuja wanakufuata, jambo hili halitembei, jambo hili haliendi. Kamata kilo 10 ulizozileta leo Furaha. Mwambie Mungu, nina kilo 10, nitavuka.
Amen.
Wana wa Israeli baada ya yale maji kupigwa na ile fimbo, yaliondoka menyewe. Hakuna aliyekuwa na beseni, hakuna mabudoza ya kuhamisha maji, hakuna nini. Na walipita wana wa Israeli kwa amani, na Musa alibaki nyuma. Kwa nini alibaki nyuma? Ile fimbo ilikuwa ina nguvu. Baada ya wote kwenda, yeye akaondoka, kwa sababu fimbo ndio ilikuwa imezuia yale maji yasirudi. Baada ya yeye Musa kuanza kutembea na ile fimbo, alivyokaribia kumaliza na hawa maaskari wa Farao wanakuja, alivyogeuka hivi, yale maji yaliwafunika wote. Kamata fimbo yako mama yangu, kamata fimbo yako mdogo wangu, ulioitoa, yani shikilia. Kuanzia leo mwambie Mungu, kumbe hii ilikuwa ni fimbo, sikujua. Hii ni fimbo itanivusha. Mungu awabariki sana kina mama.
Mungu anasema atatulipa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna furaha ya kulipwa na Bwana kuliko hii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu anaweza akakuahidi kwamba nitakulipa ukifanya jambo fulani, ikatokea wakati mwingine asikulipe, lakini sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maadamu Mungu amesema atakulipa kwa tendo jema, tarajia kulipwa kwa tendo jema. Maadamu Mungu amesema mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, tarajiwa kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumewaletea mahindi gunia 2 na debe 2.
Pia na maharage debe 2, tumekuja na unga debe 1, tumekuja na mchele kilo 110, tumekuja na mpunga debe 1, tumekuja na mafuta ya kula lita 10, tumekuja na sabuni ya maji lita 10, tumekuja na chumvi kilo 2.5, tumekuja na sukari kilo 25, tumekuja na sabuni ya kufulia vipande 15. Thamani ya vitu vyote hivi ni 639,800.
Hivyo sisi tunasema asante kwa sababu wameweza kutuletea kitu, si ndio? Wameweza kujitoa na wameweza kutusaidia kuweza kutuletea. Mimi naitwa Zefania James, ni mwanafunzi wa darasa la 5, ni kaka mkuu wa shule ya Furaha. Kwa hiyo sisi wote wanafunzi tunawashukuru kwa kuja kutuletea kitu hiki kidogo. Hivyo endeleeni na moyo huo huo kama mwalimu alivyowapa kisa cha Musa. Asanteni, karibuni tena, siku zote tunawakaribisheni.
Kutoa shukrani kwenu wakina mama wa Yerusalemu kwa ajili ya kutukumbuka sisi kama watoto wenu, na tunasema asante. Mungu awabariki kwa kile mlichokitoa. Msihesabu kwamba mmepoteza, bali Mungu atawalipa malipo yenu. Tayari Mungu ameyaidhinisha. Hata kama siku unapata jaribu, naye Mungu atakuokoa, atakupigania, atakumbuka kuwa ulipeleka sehemu fulani, ulipeleka kitu fulani shule ya Furaha. Kupitia sadaka yako Mungu atajibu maombi yako, hata kama ni ya muda mrefu, Mungu atayajibu, atakukumbuka. Mungu awabariki sana, nazidi kuwakumbuka katika mambo yenu.